Kwa hiyo dunia itakuwa gizani, haielewi nani ana silaha za nyuklia za kiasi gani. Na sisi Waafrika kwa mujibu wa mkataba wa Pelindaba wa mwaka 95, sisi tumezuiwa Afrika nzima, hakuna kutengeneza wala kununua wala kuhifadhi silaha ya nyuklia
Tengeneza.
Afrika nzima.
Afrika nzima.
Mwinuka bwana, kitu ambacho nimekiona, yani mimi kwa upande wangu, na hiki sasa ni mimi kwa mtazamo wangu, Iran amepewa kitu kinaitwa backup. Yani kuna ile ngoto unapigana na Mwinuka, alafu mimi najua Mwinuka ana nguvu, wewe ni mdogo kama sisimizi, mdogo kama piru tu, alafu Mwinuka ni mkubwa kama tembo, alafu wewe unasimama kwamba bwana mimi nitapambana. Sasa ukisema nitapambana kwa sababu tembo ameshakuja, yani ina maana kwamba kuna watu wamekwambia bwana Ngoto, tuko nyuma yako. Wewe simama naye huyo tembo, tuko nyuma yako. Sasa kitu ambacho kinaniambia Iran ana backup, very strong backup, kwamba sasa nitamfundisha adabu Marekani. Na namna ya kumfunza adabu Marekani, kwa sababu Marekani kule ni mbali, mimi siwezi kufika. Hawa rafiki zake wanaomtumia nitawanyoosha. Yani kwa hiyo ndo maana Iran anawaadabisha mataifa yote ambayo yanamsupport Marekani. Swali ambalo nauliza
Ndio.
wakili msomi Mwinuka, Iran akiendelea kugombana na majirani zake, akaendelea kuwapiga mabomu, vita itakapokwisha Iran atakuwa mgeni wa nani?
Ndio.
Sio kwamba atakuwa ametengeneza sasa maadui zaidi kuliko majirani wema,
Ni kweli hilo swali Sini ya Mayala ni la msingi sana. Hayo ndo matokeo na ni madhara ya vita, na ndo maana kwa mustakabali mwema wa maisha ya leo na baadaye ya kila mtu, si vyema sana kuingia kwenye vita, kwa sababu vita huwa tunasema kuna maisha baada ya vita. Maisha baada ya vita huwa yanabeba makovu na maumivu makubwa ambayo yametokana na vita. Makovu na maumivu makubwa ambayo hayajapata kutokea Mashariki ya Kati ni hii vita. Kwa sababu sote tunafahamu kuna kipindi hizi nchi za Mashariki ya Kati ziliwahi kuingia kwenye Six Day War na Israel miaka ya 70.
Vita siku sita.
Vita siku sita tu, na in fact wao hiyo vita ilipiganiwa eneo la Israel huku na Gaza na Palestina. Kwa hiyo haikuwa imetapakaa kwenye haya mataifa moja kwa moja. Walituma vikosi vikaenda, basi Israeli wakashinda, ikawa ndo Israeli wakaseize control ya Gaza pamoja na maeneo mengine haya kama West Bank ambao wameendelea kuichukua kidogo kidogo. Kwa hiyo kimsingi ni kweli mahusiano baina ya Irani kwa mtazamo wangu na marafiki zake wa Mashariki ya Kati hayatakuwa yale yale. Lakini kitu kimoja ambacho nimekiona ni kizuri, hizi nchi zimejizuia kufukuza mabalozi wa Irani kwenye nchi zao. Kuna namna fulani wamejirestrain, wamejidhibiti, kwa sababu katika hali ya jazba na kuona sasa sisi hapa airport zetu zinashambuliwa, mahoteli yetu, na Irani wanafanya hivyo symbolically. Ukiona hoteli fulani imeshambuliwa, ndio maana nimesema information is power. Wana taarifa gani kuhusiana na hiyo hoteli? Wewe unaiona iko Dubai, mmiliki mwenye share nyingi ni nani?
Ni nani?
Kwanza kukuta mmiliki mwenye share nyingi wanafahamu huyu ni raia wa nchi fulani ambaye ni adui yetu. Kwa hiyo tukipiga hapo, tukipiga kwenye hiyo,
Labda Marekani
kama ile Burj Al Khalifa.
tutawaumiza.
maana yake pain wataisikia na wataelewa kwa nini tumepiga pale.
Kwa hiyo pia hawapigi tu mradi, wanapiga yani kimkakati kabisa hivi.
Yaani kwa mazingira ya sasa ukisema wanapiga ovyo ovyo style hiyo, mimi sikubaliani nayo. Ila kwenye mashambulizi yanavyofanyika kuna interceptions.
Wana data.
Kwa hiyo hata hawa nchi hizi nazo wanajilinda, wanalipua pia makombora yale, wana intercept. Sasa kwenye interception, mlipuko unapotokea, maanake kombora likilipuka, kwa maana ya sheria za gravity, nguvu ya mvutano, sheria iko wazi, vitu vinashuka chini, haviendi juu. Kwa hiyo sasa zile debris, yale mabaki ambayo mengine yana moto na ni makubwa, sio madogo, sababu makombora yale mtu unaweza ukafikiri ni madogo, ni makubwa kweli kweli, na yana vyuma, yana nini, na unakuta linavyoshuka linashuka likiwa linawaka moto.
Kwa hiyo litakapoanguka, maana yake ni kwamba litakayemwangukia sasa hapo hatujui. Litaanguka kwenye nyumba ya nani?
Hatujui.
Hatujui. Jana tumeona wale ndugu zetu waliotoka Dubai jana Airport, waliofaulishwa.
Waliofaulishwa wale.
Mmoja akasema nilikuwa hoteli nimeshuhudia dereva wa teksi limeanguka kombora limemlipua pale pale.
Halo?
Wazi. Ameongea mzee mmoja mpaka akawa anatoa machozi. Nafikiri ni vitu hawajawahi watu kuvitazamia.
Watu wanaona kwenye TV tu.
Kwa hiyo, kwenye TV. Kwa hiyo Mashariki ya Kati imechafuka, lakini pia usalama na stability ya Mashariki ya Kati umewekwa kwenye kiulizo, kwa sababu wawekezaji wengi walikuwa wameipageuza Mashariki ya Kati kama kitu tunaita safe haven, ni eneo salama la kuwekeza fedha, kununua mali na kufanya biashara kubwa ya kimataifa. Swali la msingi, je, mtazamo wa wawekezaji wakubwa wa kimataifa wenye majumba yao ambao wamekuwa wakienda kuishi pia Dubai kwa nyakati mbalimbali bado utakuwa ni ule ule? Hapana. Kama sio ule ule, hizi nchi kwa sehemu zinamlaumu Marekani kwa sababu zimemuonya, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wafanyabiashara, kwa mfano mfanyabiashara mmoja mkubwa sana wa Saudi Arabia ameishutumu serikali ya Marekani kwamba nyinyi mmetuchuza sisi, baadaye mmekimbia mnaenda kuilinda Israeli, sisi mmetuacha tunapigwa tu huku. Na nyinyi tuliwaambia msianzishe vita na Iran. Na ni kweli nchi za Mashariki ya Kati mara kadhaa, walau kwenye media tumeshuhudia, nyuma ya pazia hatujui, walikuwa wakisikika wakihamasisha Marekani na Israeli wasi escalate, wasianzishe vita na Irani kwa sababu madhara yatatapakaa kwenye eneo lote lile na maslahi yao yataharibika. Sasa swali hilo hilo mzee wangu Mayala hapa ni kwamba mahusiano kati ya Irani na nchi za Kiarabu yatabadilika. Pia mahusiano kati ya nchi za Kiarabu na Marekani na Israeli hayatakuwa yale yale tena. Kuna uwezekano Marekani akakosa confidence ya kukaa mezani na kuwaambia nitawalinda, hakuna mtu atawagusa. Hiyo confidence tena haipo. Kwa sababu ukisema hivyo watakuwa wanakuonyesha kambi ile unaiona pale ni majivu. Unaona jengo letu lile limepigwa. Watu wetu baadhi wamekufa. Sasa Hayawezi kwa pande zote.
mahusiano hayawezi kuwa yale yale.
Kwa sababu wewe ulituaminisha, umetuwekea kitu kinaitwa the American Security Umbrella, mwamvuli wa ulinzi wa Kimarekani ambao una ma defense system, masilaha, madege na kambi. Sasa umeweka kambi hapa, kuna wanajeshi wa kutosha, kuna mifumo ya ulinzi advanced zaidi duniani iko hapa, kuna rada za ulinzi advanced ziko hapa, tumepigwa. Unatoa wapi audacity ya kutuambia una uwezo wa kutulinda? Maana yake hapa tunatakiwa security architecture ya Middle East iangalie uhalisia wa hiki kilichotokea, ambacho kitabadilisha mtazamo wa awali na kuleta mtazamo mpya. Kwa hiyo mimi nafikiri na jana nimemsikia rais wa kamisheni ya Ulaya Ursula akizungumza, yule mama anasema kwamba the world based order, the rules based order ya dunia hii, dunia yenye sheria na taratibu imeondoka, imeshakufa, haipo. Kwa hiyo bara la Ulaya linatakiwa liangalie namna ya kulinda maslahi yake kwa namna wao watakavyoona inawezekana. Sijui tunaelewa dunia ilipofikia. Yaani mikataba ya kimataifa, UN Charter, maazimio yote ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na silaha, amani, nyuklia, mahusiano ya mataifa yote yako chini,
yamebaki kwenye makaratasi.
Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumza, kila nchi ina define namna ya kusurvive kwenye dunia isiyoheshimu sheria, taratibu na tamaduni za kimataifa ambazo zimejengeka kwa muda mrefu toka vita ya kwanza ya dunia, ambapo Umoja wa Mataifa ulianzishwa na mikataba mingi ya kimataifa ya kuzuia proliferation ya nuclear, ya kuzuia utengenezaji wa silaha hizo, ya kuzuia silaha za maangamizi. Kwa mfano, kuna mkataba uliingiwa unaitwa ni wa kuprevent kitu kinaitwa cluster bombs. Cluster bombs ni kombora ambalo linarushwa alafu ndani yake lina vijibomu vidogo vidogo vingi vinatapakaa. Sasa Iran, Marekani pamoja na Israel hawajasaini huo mkataba. Juzi Iran ametumia hilo kombora ambalo lina Ndani yake lina vijikombola vidogo vidogo 80 ambavyo ni cluster bomb. Cluster bombs, kwa nini dunia inazizuia? Kwa sababu shida ya cluster bombs huwa zinaruka hovyo hovyo, na zile silaha za Irani, vile vikombola vidogo 80 ambavyo vinalipuka ndani ya kombola moja, vina uwezo kimoja kina uwezo wa kutembea kilomita 5 kutoka pale ambapo mlipuko umetokea, ile radius. Kwa hiyo ukiangalia kitu kikienda kilomita 5 hovyo hovyo kinaenda kwa nani? Kwa sababu kwenye vita ni lazima uattack military target. Sasa kitu kinachoruka makombora 5 km ambacho ndani yake kuna zaidi ya item 80, unawezaje wa kusema kita attack military object?
5 kilometers.
Ni ngumu. Israeli wakalalamika mara moja kwamba Irani wanatumia silaha ambazo zimekatazwa na ni war crime. Lakini Irani nao wanasema wewe unayoyafanya Gaza ni nini? Kwa hiyo unaweza ukaona dunia ilipofikia kutakuwa na proliferation kubwa ya utengenezaji wa silaha. Yaani maana yake kasi ya kutengeneza silaha za nyuklia inakuja kwa kasi kubwa, na tayari Ufaransa wameshatangaza wataanza kutengeneza silaha nyingi kuliko walizonazo sasa hivi. Stockpile yao ina zaidi ya silaha 300. Wanataka watengeneze nyingi, na wamesema hatutatangaza tumetengeneza ziko ngapi. Ina maana sasa hivi tunafahamu mwenye nyingi ni Urusi, anafuatia Marekani, anafuatia China. Tunakoelekea hiyo taarifa itakuwa hakuna. Kwa hiyo dunia itakuwa gizani, haielewi nani ana silaha za nyuklia za kiasi gani. Na sisi wa Afrika kwa mujibu wa mkataba wa Pelindaba wa mwaka 95, sisi tumezuiwa Afrika nzima, hakuna kutengeneza wala kununua wala kuhifadhi silaha ya nyuklia
Tengeneza.
Afrika nzima.
Afrika nzima. Sasa je, Afrika na yenyewe itaendelea kukaa kwamba wenzetu wanajitengenezea tu wanavyotaka, hakuna anayewagusa? Sisi Afrika tusiruhusu na wala tusiwe nazo. Dunia inaelekea kwenye uelekeo tunasema we are heading into the unknown, yani tunaenda kwenye eneo ambalo halieleweki mwisho wake ni nini, ni kiza kinene. Na tutarudi vipi kwenye world based order ile ambayo ilikuwa tunaheshimiana na kuna vitu hatufanyi mpaka Trump amalize miaka yake 4 hiyo, na wana mpango wa kutaka kumuongezea, sijui kwa sababu Trump anahusudu sana maisha ya Xi Jinping, anahusudu Putin, anamhusudu Kim Jong Un. Kwamba yani ile kwamba ni utawala ambao mtu yupo kwenye madaraka haelewi atatoka lini, na yeye anahusudu. Sasa hatujui kama anaweza wakafanya majaribio ya kutaka kubadilisha mfumo, aendelee kuwa ni rais pia, atakuja rais gani kwa kipindi kitakachofuatia Marekani. Lakini hata atakayekuja, kuna mtu mmoja alitania, alisema rais mpya wa Marekani akija atakuwa na kazi ya kuomba msamaha miaka 4.